Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Zumbe Tekero online viewer. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hivi sasa nimewaletea juisi yenye kutibu kiharusi, stroke au kuparalyze kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nimewaletea maandalizi ya kutengeneza juisi yenye kutibu ugonjwa wa kuparalyze, stroke, kiharusi kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah, nadhani tumeshayatanguliza masomo ya kutibu kiharusi zaidi ya matatu. Tushayatanguliza katika chaneli yetu hii ya Dr. Zumbe Tekero Viewer. Ukifuatilia tiba ya kiharusi, tiba ya stroke au dua ya stroke utazikuta katika channel ya Dr. Zumbe Tekero Online Viewer. Ni vizuri usubscribe, ulike na ucomment jinsi ulivyoisikiliza video yetu na nyingine zilizopita kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ukisubscribe unaweza kupata notification zetu pindi tu tutakapo posti video zetu. Inshallah, tukienda katika maandalizi ya hii juisi yetu, kwanza kabisa tunatakiwa tutafute dawa aina tano. Tutafute dawa aina tano na zote ziwe ni za unga, na uhakikishe kwamba hizo dawa hazijakaa muda mrefu. Hakikisha kwamba dawa zako hazijakaa kwa muda mrefu. Ikiwezekana, nenda kachukue hizo dawa zikiwa ni za miti, alafu uje kusaga mwenyewe kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika maandalizi yetu tunahitaji vijiko vitatu vya unga va habat sauda, vijiko vitatu vya unga wa uwatu, vijiko vitatu va unga wa mjafari, vijiko vitatu va unga wa msakauchawi, vijiko vitatu va unga wa kungumanga. Hapo umeshapata vijiko 15 va unga kutoka kwenye dawa aina tano. Utachanganya dawa yako vizuri. Utachanganya dawa yako vizuri. Baada ya hapo, utaenda kutafuta dawa nyingine. Utaenda kutafuta asali lita 1. Ukishapata asali lita 1, pia utaweka kando. Utaenda kutafuta ndimu za maji. Ndimu za maji upate nusu lita. Kanunue ndimu za maji ukamue, kisha upate nusu lita ya ndimu za maji, upate nusu lita ya maji ya ndimu halisi bila uchakachuaji. Pia unatakiwa ukanunue nusu kilo ya vitunguu vya maji. Utamenya vitunguu vyako, kisha utaweka kwenye blender, utasaga bila kuweka maji. Dawa yetu haiwekwi maji, tunatumia hizi dawa tulizozitaja hapa tu. Utasaga vitunguu vyako hivyo. Kama utahisi kwamba vitunguu maji hivyo havina maji ya kutosha, unaweza ukasaga hata nusu na robo, ili mradi baada ya kusaga ukikamua, unatakiwa upate maji ya vitunguu maji, maji ya vitunguu maji. Baada ya kusaga utachuja kwa kukamua, ili mradi utenganishe makapi ya vitunguu swaumu na maji hayo, makapi ya vitunguu maji pamoja na maji yake tenganisha. Kisha ukishapata yale maji ya vitunguu maji, ndiyo unaenda kuchanganya katika dawa zako. Utachukua hayo maji ya vitunguu maji utaweka kwenye asali, kisha utachukua yale maji ya ndimu halisi utaweka kwenye asali, kisha utakoroga hizo dawa zako za maji maji tatu: asali, ndimu na vitunguu maji, vikiwa ni maji maji, vikiwa ni vya rojo, utakoroga. Baada ya kukoroga, utachukua na zile dawa zako tano ulizozipata, kwa kila dawa moja vijiko vitatu, utaenda kuchanganya katika hiyo asali, maji ya ndimu na maji ya vitunguu maji, utakoroga vizuri kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapo utakuwa umeshapata dawa isiyopungua lita 2. Utakuwa umepata dawa isiyopungua lita 2 baada ya kuchanganya. Kwa hiyo unatakiwa upate chombo cha kuhifadhia dawa yako chenye uwezo wa kuhifadhi dawa ya lita 2. Utafunika dawa yako, alafu mgonjwa wako atakuwa anatumia vijiko vitatu asubuhi, vijiko vitatu mchana na vijiko vitatu usiku, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na atumie dawa hii kabla ya kula, ili mradi dawa iweze kwenda vizuri katika misuli ambayo imeziba, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anatakiwa atumie hii dawa baada ya kupata tayari huduma ya kwanza ya stroke au kiharusi.
Ameshapata ile dua ya siku ya Alhamisi, anaendelea na kosho, anaendelea na nyungu, anaendelea na mafusho pamoja na chuo. Pia awe anaendelea na lishe ambayo tuliyoielekeza katika masomo yaliyotangulia kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukienda vizuri katika hili zoezi, kuanzia kwenye first aid, ukianzia katika first aid, makosho, mafusho, pia na chuo na ile dua ya Alhamisi. Pia kuna dua tuliyoielekeza ya kufanya asubuhi, mchana na jioni. Ukipita katika channel ya Dr. Zumbe Tekero Online Viewer, ukiandika tiba ya stroke, dua za stroke, unapata maelekezo yaliyotangulia kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muumba mbingu na ardhi na aliyetuteremshia kitabu kitukufu kisichokuwa na shaka ndani yake. Insha Allah wa billahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.